Nitaweza kusamehe Mkikuyu. Wacha niwaambie. Hata nikisikia mtoto wangu ameoa Mkikuyu, huyu mtoto atahamishwa kwa boma. Hawezi kaa. Hawezi kaa. Hawa watu wametubeba ufala kabisa. Yaani wanapotuona wanaona sisi kabila zingine hatufai tuishi Kenya. Tunafaa tuishi tuende Uganda ama tuende Tanzania. Shame on you. Eh? Kwa hiyo Mungu awasamee. Wacha nimalize, dakika zangu hazijaisha bado mbili. Raila ana maneno ya maandamano ama wanapomwambia kwamba aongee asiongee chochote. Kwa sababu ya kwamba yeye wakati alikuwa anataka kukomboa Kenya, wakati alikuwa anataka kukomboa hata wale wa Kikuyu, na Uhuru wakati alikuwa anataka kuwakomboa ni wajinga kabisa. Uhuru alijaribu kuwatetea, akachukua Raila akaweka pale, akajua kwamba Raila miaka yake ya kuongoza sana, Uhuru alikuwa na akili yake akadhania kwamba Raila miaka yake ya kuongoza sana haitaenda sana, akachukua ule mama Mkikuyu akaweka nyuma yake. In case kila Raila akilemea, mama aingie kwa kiti. Wakikuyu akaona wajinga. Wakikuyu mko wajinga kabisa. Kwa sababu Raila alikuwa anajaribu kuwatengenezea njia lakini hamkusikia. Shame on you. Nimemaliza.